Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa Hajra baada ya siku mbili hivi nadhani nimetoka hapa na kumwachia maelekezo ya watu ambao wanataka tufanye nini. Watu wengi walinipigia simu na wengi walinishauri jinsi gani ya kumsaidia Hajra aweze kurudisha damu kwa haraka sana, na mimi nikamjuza naye akanambia sawa, kuna watu pia umuelekeza, lakini pia nitamuuliza watu wangapi wamemuelekeza kutumia nini na nini kwa ajili ya kumsaidia, na mimi nitawaeleza wale watu ambao walinishauri na mimi nitumie nini kwa ajili tu ya kumsaidia Hajra arudishe damu yake kwa haraka mradi aweze kufanyiwa upasuaji. Na kingine zaidi, tunakuja kwenye nguvu ya michango. Jamani, nguvu ya michango ni ndogo sana kwa Hajra. Huwezi kuamini kile kiasi ambacho nimekionesha hapa siku ile, na kuna mtu kamtumia kiasi kidogo tu kama cha shilingi mpaka sasa hivi ana 40,000 kwenye simu yake tangia tumuondoka hapa. Kiasi ni kidogo sana. Kwa hapo kuna 300,000 kama na 40 tu ndugu zangu, na kunatakiwa 1,500,000, na hapa kuna 340,000, na kwa hiyo hapa inakuwa bado 1,160,000 kwa ajili ya kufikisha hiyo 1,500,000 kwa ajili tu ya matibabu na operation ya ndugu yetu. Kwa hiyo hapa nitaongea naye na Hajra. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Za siku mbili tatu.
Salama.
Salama. Kuna watu walikupigia simu?
Kuna watu walinipigia.
Wakakueleza jinsi gani ya kutengeneza ili mradi uweze kupata vitu vya kukuongezea damu mapema, si ndio?
Aliniambia nijitahidi kula mboga za majani, na kuna wengine akanielekeza nile matunda ya kuongeza damu. Wakanielekeza pia nichukue tende na maziwa niwe nachanganya niwe nakunywa. Lakini na kuna mwingine akanielekeza matembele yale niwe nayasaga niwe nakunywa.
Unakunywa. Ni kitu gani na kitu gani ambacho umefanya?
Nimekunywa yale matunda yale ya kuongeza damu nimekunywa.
Ile ya kuongeza damu.
Yakaisha, sasa hivi nasaga matembele.
Matembele. Ina maana leo unasaga juisi ya matembele
Leo asubuhi nimekunywa juisi ya matembele.
asubuhi. Na yale matunda nani alienda kukuchukulia?
Yale matunda alienda kunichukulia dada yangu.
Kariakoo. Shilingi ngapi anauza yale?
Moja linauzwa 2000.
Moja 2000. Na bei? Na moja unatengeneza mangapi? Alikununulia mangapi siku ile?
Yeye alininunulia matatu. Kwa sababu aliyakuta makubwa.
Matatu. Makubwa. Na ulitumia siku ngapi kutengeneza yale madude yote matatu?
Yale madude yote matatu alitengeneza moja, alijaza kwenye chupa mbili, akaenda kuniwekea kwenye friji, mengine akaniachia ninywe.
Usiweke chochote mule kwenye yale matunda, si ndio?
Haweki kitu chochote.
Hata sukari usiweke, sawa? Yenyewe na sukari yake yenyewe. Tangia ulivyokunywa hivyo, vipi afya yako unaionaje sasa hivi?
Afya yangu naiona mzuri kwa sababu nilivyoenda majuzi kati ile alivyonipima, kwa sababu nilikuwa kabla sijapima nilikuwa naona kama kuna hali inataka kuanza kunibadilikia. Nilikuwa naona mwili unaanza kuniuma. Na mwili ukianza kuniuma najua kwa sababu ya damu. Damu ikipungua mwili unaanza kuniuma, afu najisikia kama naoma. Kwa hiyo nilivyoanza kutumia vile, sasa hivi najiona nafuu.
Nafuu. Haya bwana, mimi nafurahi kuona hivyo. Lakini pia mimi nilienda leo sokoni, nikaenda kukununulia haya matunda kwa sababu ya kitu kimoja. Ulivyoniambia matunda bwana moja 2000 nikastuka, ikabidi na mimi niingie sokoni mwenyewe. Haya ni kilo hii moja. Kilo moja pale Tandika wanauza shilingi 6,000. Si ndio Adamu eh? 6,000. Kwa hiyo yakiisha utaniambia nini nakununulia. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nikatoa tu pesa yangu nikasema ngoja nikununulie. Jamani, haya ndio yale matunda au mimi nimekosea? Sio haya. Ngoja uyaangalie mwenyewe afu utaniambia. Si ndio haya? Si ndio eh?
Ndio.
Basi ya kule kilo anauza 6,000. Sawa eh? Kwa hiyo mimi utakuwa unaniambia tu kaka ameisha, mimi nitakufanya uwezekano kama nitamwambia mtu aje pale Temeke anunue, sawa. Kama nikipata nafasi ya kusema nije mpaka huku nikuletee, sawa, yote heri, sawa. Kwa hiyo hapa mwenyewe utaangalia kama utatumia ndani ya siku mbili tatu kwa ajili ya kutengeneza. Usiache kutumia hii juisi kwa sababu Alhamisi inabidi uende hospitalini, na hospitalini wakienda kukupima wapate result ya nzuri, sawa. Wakupangie tu tarehe ya upasuaji, sisi tupambane kwa ajili ya kutafuta pesa kwa ajili ya upasuaji. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na Hajra hapa, lakini pia niwashukuru watu wote ambao wanaendelea kumsupport ndugu yetu Hajra. Vipi bibi anarudi lini?
Bibi aliniambia anarudi kati ya siku mbili hizi hizi. Upo Siku hizi hizi mbili.
Hizi mbili. Anarudi. Ulimpa taarifa zetu?
Nilimpa.
Haya bwana, na yule mtu ambaye anakuhudumia hudumia naye yuko kule, si ndio? Nakuona unapenda sana kwenda kule mara nyingi.
Ndio, nampenda sana, ananisaidia.
Anakusaidia.
Hakuna ndugu ambaye anasaidia sijui kwanza achukue kinyesi chako aende akamwage, hakuna, lakini namshukuru sana.
Anachukua mpaka kinyesi chako aenda kumwaga. Na si ndugu, ni rafiki tu wa pembeni, lakini amegeuka kama ndugu.
Yaani tulivyohamia hapa tulianza kuwakuta wao. Kwa hiyo mimi hapa ameweza kunilea nipo mdogo. Nipo mdogo sana.
Kwa sasa hivi anakuona kama mtoto wake. Na ina maana bibi akiondoka yeye ndo msimamizi wako. Sasa Mungu akusaidie. Mungu pia ambariki huyo mama. Siku moja na nikija hapa nitakuja kumuona, tutamtafutia naye zawadi. Jamani binadamu, huyu si ndugu yake, hajazalia naye tumbo moja, lakini tu ni mtu ambaye alimuona tangia mtoto, anamjua. Kwa hiyo akaamua sasa mimi kwa kuwa huyu namjua tangia mtoto, amemchukulia kama mtoto wake. Huo ndo unaitwa binadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiishi na watu tuishi na watu vizuri. Umeona kama binti huyu ameishi na huyu mama vizuri, kwa ndio maana hata sasa hivi wakati wa shida anamsaidia. Kwa hiyo tujifunze kuishi na mtu vizuri. Sio kama unaishi duniani hapa we kiburi kimekujaa nini, kila kitu dharau, maisha hayaendi. Tuishi na watu vizuri, hatujui mbeleni nani atatusaidia zaidi. Kwa hiyo mimi Hajra, cha kwanza nataka waambie watu, wakumbushe kuhusu michango, kwa sababu michango ndio itakusaidia wewe kurudi sawa. Pesa ndio itakusaidia wewe kukaa sawa. Umeelewa? Hebu waambie watu.
Mama zangu, baba zangu, kaka zangu, dada zangu, Watanzania wenzangu, nilikuwa naomba mzidi kunichangia mtoto wenu, mdogo wenu, ili niondoke hospitali nikafanyiwe upasuaji. Kiasi nilichokuwa nacho bado kidogo sana, siwezi kufanyia operation, kiasi nilichokuwa nacho kidogo. Nilikuwa nawaomba mama zangu na dada zangu na kaka zangu hadi Watanzania wenzangu, mnisaidie mtoto wenu.
Haya, nadhani nimemsikia hapo Hajra ameongea na anaomba baba zake, mama zake na kaka zake wamsaidie mradi tu aweze kupata pesa ya upasuaji. Tusipopata pesa na maana upasuaji hautafanikisha. Sisi tunajitahidi kwa upande wetu tuhakikishe tu hapa anapata vyakula ambavyo vitamwezesha yeye kupata nguvu, lakini pia tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport ndugu yetu Hajra. Kwa hiyo ina maana hapa matunda haya hapa tunayo. Vipi na mguu lakini sasa hivi?
Unasumbua.
Bado
Bado unasumbua.
unasumbua. Na uliniambia kunaanza kutoka usaha huko kuanzia kiunoni. Vipi usaha unatoka tena?
Bado natoka.
Bado unatoka. Ukienda hospitalini waambie basi anatoka sana usaha huko kwenye upande wa ubavu, si ndio?
Sawa.
Waambie ili mradi wajue atakupa dawa gani, sawa?
Sawa.
Sawa, mtazamaji wa
Mama Rudo, una nini mawili, sawa?
Sawa.
Chukua mawili.
Mawili uyatengeneza lita 1, sawa? Kila siku kunywa lita 1 tu. Umeelewa? Atakusaidia. Hata mimi Adamu inabidi tu tunatumia.
Kwani huna damu?
Au unanionaje? Si kama nimepungua pungua. Sawa, mtazamaji wa DTV, naona tunaomba tuishie hapa, lakini pia tuendelee kumsupport ndugu yetu Hajra hapa kwa ajili tu ya kuweza kupata pesa ambayo inamwezesha yeye kuendelea kufanya upasuaji. Endelea kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka, namba yake Hajra iko hapo chini, mpigie. Nimeweka namba yake hapo ya simu, mpigie, mtumie chochote unachoona hiki kinafaa kwa ajili tu ya kumsaidia Hajra aweze kuendelea na matibabu. Endelea kupitia DTV, naitwa Fabian Kisaka.